Tofauti na hapo kulikuwa kuna kitu ambacho kikubwa kilichonifanya mpaka mimi kwenda kudai talaka. Baba mwenye nyumba yangu alikuwa ni Mnigeria pale nilipokuwa nimefanya biashara yangu. Sasa akaamka tu asubuhi akaniambia naitaka sehemu yangu, naitaka frame yangu without notes, without nini. Kwa sababu ilitokea ghafla bila ya kuwa na matarajio, na at least angekuwa amenipa notes ningekuwa tayari nimeshajipanga, lakini alinipa tu tit for tat kwamba ondoka.
Bana, kama kawa kama dawa, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye container nimekuletea mrembo ambaye ameishi nje ya Tanzania kwa muda mrefu sana. Nini kilimtoa Bongo na nini kimemrudisha Bongo? Kaa na mimi uweze kufahamu kila kitu. Ni Mtanzania huyu. Mambo vipi?
Mambo poa, niambie.
Uko mzuka
Niko mzuka kabisa, sijui wewe.
kama kawa?
Nashukuru Mungu.
Hujapoa wala hujaboa.
Sijapoa wala sijaboa.
Kwanza ningependa kufahamu jina lako.
Jina langu natumia Jemimah Said, lakini jina langu la kibiashara ni LS Stylish.
Okay. Mbunifu mmoja wa mavazi ya Kinigeria.
Yeah, nashukuru.
Hongera sana. Lakini kabla hujatoka nje ya nchi, inadaiwa kwamba ulikuwa ndani ya ndoa.
Ndio.
Nini kilikutoa kwenye ndoa yako?
Kiukweli wanawake waliokuwa wengi wanakuwa na dream ya kuolewa na wanaume wenye pesa, lakini wapo waliobahatika. Kwa upande wangu niliolewa na mwanaume ambaye ni tajiri na mwenye pesa, ni mtu mkubwa, lakini siwezi kumtaja hapa, naweka as a private. Nilifunga ndoa ya kibabe, mambo yalikuwa mazuri, ni mwanaume ambaye alikuwa na pesa, lakini katika ndoa yangu nilikutana na manyanyaso. Nilikutana na manyanyaso katika ndoa yangu, manyanyaso mbalimbali, kitu ambacho kilifikia sehemu nikaona kama sina furaha na ile ndoa, zile pesa hazina thamani kwangu. Although mume wangu alikuwa ananipenda, ananijali, ananipa pesa, ndo nikaamua kwenda BAKWATA kudai talaka yangu. The first time nilipoenda BAKWATA kudai talaka yangu, alivyokuja mume wangu na walivyomuona kwamba ni mtu mzito, hata BAKWATA wenyewe walishangaa, wakaniuliza umelogwa? Kwa nini unadai talaka kwa mtu huyu? Lakini nikasema no, mimi najua kitu gani ambacho kimenishinda kwake, kwa hiyo nahitaji talaka. Kwa hiyo kidogo tulivutana vutana, lakini the end of the time akanipa talaka yangu.
Sawa. Natamani kufahamu kuhusiana na nini kilitokea ndani ya ndoa mpaka kupelekea wewe kwenda BAKWATA kudai talaka, na unasema kwamba mume wako alikuwa ni mtu mwenye pesa, na wanawake wengi wana ndoto za kuwa na wanaume wenye pesa, ndio wanatulia kwenye ndoa kwa sababu matumizi yanakuwa yanakamilika kwa wakati, lakini kwako imekuwa tofauti. Nini kilitokea ushawishi mpaka kusema sasa mimi nataka talaka yangu?
Kiukweli kabisa ambacho kimenitokea sikiwezi kukiweka hapa kwenye media, ni kitu deeply na kitu ambacho ni official sana, lakini nilishindwa kuvumilia, na ndio maana mpaka ikafikia sehemu nikaenda kudai talaka. Ya kiupande ya hela, mume wangu alikuwa ananipa pesa, magari mazuri, nyumba nzuri, kila kitu nilikuwa namiliki, lakini nilishindwa kutokana na hiyo sababu. Sio vyema kuiweka hapa katika media, kuiweka open.
Inasemekana kwamba mume wako alikuwa ni mtu ambaye akiondoka ukimuuliza chochote hataki kusikia, akirudi ni asubuhi. Kuna ukweli wowote?
Kuhusu hapo kuna ukweli kidogo, kwa sababu ni mtu kidogo ambao alikuwa anapenda starehe starehe. Lakini tofauti na hapo kulikuwa kuna kitu ambacho kikubwa kilichonifanya mpaka mimi kwenda kudai talaka.
Hebu jaribu kukielezea kwa uchache iwe funzo kwa wanawake wengine na wao wajifunze, kwa maana kuna wanawake wanadhani kwamba ukiolewa na mtu mwenye pesa basi kila kitu kinakuwa kimenyoka kwenye ndoa.
Gabi, ningeweza kukielezea, lakini ni kitu kimoja ambacho kizito sana ambacho siwezi kukiweka hapa wazi. Kwa hicho naomba kiwe password, pin number.
Na kwa nini yeye alikuwa anang'ang'ania kwamba asikupe talaka mpaka wewe ulipokwenda kulazimisha BAKWATA kushinikiza kwamba nahitaji talaka, nahitaji talaka, mpaka ukasema kwamba baadhi ya mashehe wakakushangaa umelogwa?
Kiukweli yeye alikuwa ananipenda na alikuwa ananipenda mpaka leo hivi tunavyoongea, ni mtu ambaye ananipigia simu Na anatamani sana ningerudi kwake, unaona. Lakini kikubwa ni kwamba ni hilo kitu ambacho mimi nimeshindwa kukivumilia kwa upande wangu. Nimevumilia mengine, lakini hicho ambacho nachokuambia deeply nilishindwa kukivumilia mpaka nikaamua kwenda kudai talaka yangu BAKWATA. Kwa hiyo kwa kunipenda alikuwa ananipenda, ananijali, ananipa pesa, kila kitu. Lakini kutokana na hilo jambo zito, mimi ndo lilinishinda mpaka kufikia kwamba nikaamua kwenda kudai talaka yangu.
Au wivu wako wa kurudi kwake asubuhi ndio ulikuwa unasababisha kitu kama hicho?
Kiukweli Gabi, mume unajua mume anauma, na obvious mwanamke unapokubali kuolewa na mwanaume lazima utakuwa na wivu. Maanake ukiwa hauna wivu ina maana kwamba humpendi yule mwanaume. Kiukweli nilikuwa nampenda mume wangu na wivu pia nilikuwa nao, lakini kama mambo ya kurudi asubuhi yalikuwa yanarekebishika, lakini hilo deeply ambalo alinifanyia ndo nilishindwa kwa upande wangu kulivumilia.
Wazazi walikuwa wanapokeaje pale ambapo ulikuwa ukiforce talaka mpaka kumpeleka mume wako BAKWATA kwa ajili ya kutaka talaka? Wazazi wa upande wako na wazazi wa upande wake, kwa maana ya wakwe zako.
Kiukweli kwa mfano katika familia yangu, mama yangu na baba yangu hawakupenda kile kitu, kwa sababu talaka pia ni jambo kubwa. Unapodai talaka, especially kwa sisi dini yetu ya Kiislamu. Lakini walikuwa hawana budi kwa sababu ni mimi ambaye niliamua kudai talaka. Lakini kwa upande wao walikuwa wakinishauri kwamba vumilia, usidai talaka. Hata mama yangu na baba yangu pia sikuwaambia kwamba ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka mimi nikaamua kwenda kudai talaka. Hata pale nilipofika BAKWATA sikutaka kukitaja kile kitu ambacho kiliniface mimi mpaka kuamua kudai talaka. Nilifanya kama ni siri yangu, kwa sababu kama lile jambo ningelisema kingekuwa ni kitu cha tofauti kidogo. Kwa hiyo nilifundwa kwamba niwe kuna vitu ambavyo huwezi kuvieleza kwenye public. Kwa hiyo hicho mimi nilikaa nacho rohoni. Na hata yeye alikuwa anajua kwamba nadai talaka kwa sababu hiyo, lakini kwa mambo mengine yote alikuwa ananipenda, ananijali, ananipa pesa, yeah. That is the reason.
Yeye kuomba samahani kwa maana ya kitu ambacho labda kilichoelekea wewe kupeleka kudai talaka kwake, na akawa ameshakijua kusema kwamba labda hatarudia, atajirekebisha, na kama ni kibaya basi umsamehe na vitu kama hivyo.
Aliniomba samahani, na hata pale nilipokuwa nimeenda BAKWATA, alipokuwa ameitwa BAKWATA, hakutegemea kwamba lile jambo lingefika pale. Aliniplease sana, lakini kwa sababu mimi tayari nilikuwa na msimamo wangu wa kuitaka ile talaka ili niwe free kutokana na hilo jambo. Kwa hiyo nilisimama pale pale kwenye msimamo wangu. Sikuweza, nilishauriwa na watu wengi, hata mashehe BAKWATA hawakupenda mimi kudai talaka yangu, hata ndugu hawakupenda, lakini mimi nilisimama pale kwenye msimamo wangu.
Na ulibahatika kuzaa naye watoto na ulikaa kwenye ndoa kwa miaka mingapi?
Nilikaa kwenye ndoa lakini sikukaa kwa muda mrefu sana, lakini nimebahatika kuzaa naye watoto watatu.
Na
Nimebahatika kuzaa naye watoto watatu, mtoto mmoja wa kike na wa kiume wawili.
inasemekana ulipokuwa unataka talaka ulikuwa unataka na mali nazo zigawanyike.
Hapana, mimi kiukweli kwa upande wa mali sikuwa nimetaka kabisa, na ndio maana hata ilipokuwa nimepata talaka yangu BAKWATA, nikaamua kwenda mahakamani kwa sababu ya kwenda kuthibitisha talaka yangu. Nilipofika pale, yule hakimu alitaka kwamba zile mali tugawane nusu kwa nusu. Lakini kiukweli mimi kwa upande wangu nilikuwa mkweli. Wakati yule mwanaume amenioa tayari alikuwa ni tajiri na alikuwa na mali zake. Mimi sikuchuma chochote na yeye. Kwa hiyo lile pia nilikataa mahakamani, nikasema kwamba hapana, mimi ninachotaka athibitishe tu talaka yangu na mimi niondoke. Sikutaka mali yake yoyote. Kwa hiyo niliondoka kama nilivyo, isipokuwa tu niliondoka na gari ambalo alininunulia.
Vipi kuhusiana na watoto ambao ulizaa nao, ulimwachia yeye au uliondoka nao wewe?
Hapana, watoto niliondoka nao mimi mwenyewe, ndo nikawa niko na watoto wangu ambaye mamangu alinisaidia kuwalea watoto wale. Yaani naamini safari yote nilimwachia mama awalee watoto pamoja na babangu.
Utaratibu labda wa matunzo ya watoto, kwa maana ya kipato ambacho kinasababisha watoto waendelee kusurvive, wasome na vitu kama hivyo, walikuwa wakiendelea kusupport au uliendelea kuwasimamia mwenyewe?
Yeye alisapoti, alikuwa anasapoti watoto, na pia support kubwa nilipata kutoka kwa marehemu babangu pamoja na mama yangu. Walinipa support kubwa, lakini kuna muda ulifikia ambavyo yeye sasa alitaka awachukue watoto warudi mikononi mwake. Kwa hiyo mimi nikawa nimekataa. Kwa hiyo baada ya pale akaniambia kwamba okay, kama hutaki watoto warudi mikononi mwangu, kwa hiyo mimi kuanzia sasa hivi nitakuwa siwahudumii watoto.
Na ulikaa muda gani mpaka kuingia kwenye mahusiano mengine?
Kiukweli Gabi, ili take time. Toka nimeachana na yeye nilikuwa kwamba kwanza siwaamini wanaume. Alafu pia nilikuwa nimejiamua kujipangilia utaratibu wangu mwenyewe kwamba sasa ni aso ni walee watoto wangu, ni wapushi watoto wangu. Kwa hiyo sikuwa rahisi sana kusema kama naenda sasa kujiengage kwenye mahusiano mengine.
Kama matukio tungekuwa tunayapa namba, kwa maana ya namba kubwa, namba moja itakuwa namba kubwa, namba mbili itakuwa namba ya katikati na namba tatu itakuwa namba ya chini kabisa. Tukio la kupiga mume wako lilikuwa lipo kwenye namba ipi katika hizo?
Kiukweli ni namba moja, sababu ni tukio ambalo ni kubwa. Ni tukio ambalo ni kubwa, ndio maana nikasema kidogo siwezi kuliweka hapa wazi katika media au siwezi kuliweka wazi katika public.
Inadaiwa kwamba ulimfumania mume wako kwa faili ambayo nilipata mimi.
Hapana, sikumfumania, sikumfumania.
Kumbe
Ni kitu kingine unataka wewe kukijua deeply, lakini ni kitu ambacho siwezi kukieleza hapa kwenye media, lakini sikumfumania.
tukio namba moja hujawahi kabisa hata kukuta message yoyote ya mwanamke mwingine kwenye simu yake.
Sijawahi kumfumania. Hapana, sijawahi kukuta.
Ili tukio linatusikitisha, lakini japo hatulijui, tunajaribu kujiuliza kwenye mioyo yetu ni tukio la namna gani atakuwa kapigwa huyu dada mpaka kuamua kudai talaka na kuacha mali zote.
Yeah.
Marafiki walikuwa wanauliza hivyo, labda majibu yao yalikuwa ni vipi?
Kikweli kila mtu alikuwa akishangaa kwamba kwa nini nimeondoka pale na kulikuwa kuna mali, kuna kila kitu, lakini watu wengi walikuwa wanatamani kujua kwamba ni kipi ambacho kimenisibu, lakini mimi nimefanya kama ni siri yangu, siwezi kukitaja wala kukisema katika public. Lakini tu ndo unatakiwa mjifunze kwamba sio wanaume wote wenye pesa, kuna vitu vingine wanakuwa navyo ambavyo ni vya opposite. Japokuwa although sisi wanawake dream yetu yote ni kuolewa na wanaume wenye pesa.
Bo, miaka ikapita ikaenda, maisha ukabadilisha na ukaamua kabisa kutoka taifa la Tanzania na kwenda kutafuta maisha nje. Unakumbuka ni nchi gani ya kwanza ambayo ulikwenda kusurvive kutafuta maisha na nini kilikupelekea wewe kwenda kwenye hiyo nchi?
Very soon baada nilivyokuwa nimeachana na mume wangu, kwa sababu pale nilikuwa tayari nimeshamaliza kusoma chuo na nikawa nimeanza kufanya kazi. Kwa hiyo baada ya pale mimi nilikuwa napenda biashara toka zamani. Kwa hiyo nikaamua sasa, nikasema okay, let me start business, nianze kufanya biashara. Na nilifikiria sana biashara yangu ni ya kwenda nje, umeshanielewa. Kwa hiyo nakumbuka sehemu yangu ya kwanza kabisa kwenda ilikuwa ni Angola. Angola.
Na ilikuwaje baada ya kufika Angola? Lengo lako kuu lilikuwa ni nini kwenda kwenye nchi hiyo?
Ya, nilienda kule kwenda kuangalia fursa za biashara. Kwa hiyo niliapply visa kama kawaida, nikafuata taratibu zote, nikafika pale Angola ambao mji mkuu wao unaitwa Luanda. Kwa hiyo nilivyofika pale nikaangalia fursa ambazo naweza mimi kufanya biashara pale. Kwa hiyo baada ya kama wiki 2 nikarudi tena nyumbani Tanzania. Kwa hiyo from there nikarudi tena Angola kwa sababu ya kufanya biashara pale Angola.
Na ulidumu kwa miaka mingapi pale ulikuwa unafanya biashara Angola?
Angola kiukweli pale nilikaa kama miaka 2, nikafanya biashara pale. Baada ya pale ndo nikaamua kurudi tena nyumbani.
Hali ilikuwaje?
Kiukweli kwa Angola niliishi vizuri na sikuwa na tatizo lolote na biashara ilikuwa ni nzuri, unaona. Pale nilipata mwenyeji Mwangola, akanipokea pale, akanifanya kama mimi ni ndugu yake. Kwa hiyo pale mimi nikaanzisha biashara. Kwa hiyo nilikuwa naishi vizuri tu kama nyumbani, hakuwa na tatizo lolote.
Lakini ulikuwa unabadilisha nchi mpaka nchi kwa ajili ya biashara. Ni nchi gani ambayo unaamini kwamba ulivyokwenda ukafanikiwa sana?
Nimebadilisha nchi nyingi, nimetembea nchi nyingi, nimetembea Cameroon, nimetembea Congo, nimetembea Mali. Ni nchi nyingi ambazo nimezibadilisha. Lakini nchi ambayo mimi nilienda kupata hela ni nchi ya South Africa. Yeah.
South ilikuwaje?
Ya kidogo pale South Africa nimekaa kwa muda mrefu, tuseme ndo kama mji wangu ambao ni mji mama. Kwa hiyo immediately nilipofika pale South Africa, nikaangalia fursa za pale South Africa, nikaanza kufanya biashara South Africa.
South Africa umesema ndio nchi ambayo ilikuwa kama nchi mama kwako, kwa maana mafanikio ulipata hapo. Unajua wabongo wengi wanadhani kwamba mtu akienda nje anakuwa ameshatoboa kabisa. Ugumu wa kufanya biashara nje ya taifa la Tanzania kwa wewe ambaye ume experience kwa muda mrefu ukoje kwa upande wako?
Ya, kwa mfano nikizungumzia nchi ya South Africa, kidogo South Africa kuna ubaguzi. Kuna ubaguzi, amini watu wa South Africa hawapendi wageni. Na kiukweli kabisa wenyewe wa South Africa sio wafanyaji kazi. Yaani pale walikuwa wanafanya kazi sana na biashara ni wageni, yani kutoka mataifa mengine yoyote. Kwa hiyo kidogo pale kulikuwa kuna changamoto kwa sababu kuna muda unajua walikuwa wanafanya xenophobia, hawatutaki si wa Tanzania. Alafu kitu kingine pale amani ni ndogo. South Africa kuuliwa ni dakika moja. Yaani kwamba maisha yako unakuwa umetake big risk unapoishi pale South Africa. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wa Allah nimeishi pale, sijawahi kuchubuliwa hata na kitu chochote. Na kingine kikubwa kabisa ni lifestyle ambayo unaamua kuishi. Kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba unapoenda nje ya nchi maisha yanakuwa ni marahisi. Lakini nimeshuhudia watu wengi pale South Africa, hata wadada walikuwa wakipigiwa simu waje pale, mwisho wa siku mwanaume unakuta anamwacha airport au anamwacha park station, analala, yani mtu anakuzimia simu kabisa. Kwa hiyo kiukweli maisha sio marahisi kama wanavyofikiria wao. Lakini alhamdulillah mimi nilijikita pale katika biashara na nikafuata sheria ya nchi pale, nikawa niko na permit. Kwa hiyo mimi nikawekeza, nikafanya biashara. Nimefanya biashara ya nguo kwa ukubwa sana pale.
Ni magumu gani ambayo umeshawahi kuyapitia ukiwa unafanya maisha yako pale South Africa?
Magumu ambayo niliwahi kuyapitia, nakumbuka baba mwenye nyumba yangu alikuwa ni Mnigeria pale nilipokuwa nimefanya biashara yangu. Sasa akaamka tu asubuhi akaniambia naitaka sehemu yangu, naitaka frame yangu without notes, without nini. Kwa kweli nilikuwa very disappointed na ile siku nililia sana, lakini nikawa sina budi, ikabidi nimrudishie frame yake, nikatoa vitu vyangu vya biashara vya nguo. Lakini baada ya muda mfupi Mungu akanijalia nikapata sehemu nyingine.
Yaani unataka kuniambia hakuna ile notes kwamba nakupa notes sasa miezi mitatu utanipa biashara flame yangu,
Hakukuwa na notes, yani aliamka akanipigia simu, alivyonipigia simu akaniambia, bwana, mimi nakupa wiki moja naitaka sehemu yangu. Nikamwambia tatizo ni nini? Sio kama labda ameamua kupandisha kodi labda anipe, hapana. Akasema mimi naitaka sehemu yangu, nimeshampata Muethiopia ambao nataka kumpangisha. Kwa hiyo mimi nikarudi nyumbani, nikajaribu kumpigia simu, kumbembeleza, nikalia kwa uchungu, lakini mwisho wa siku nikakubali kwamba sina jinsi. Kwa hiyo nikaamua kwenda kutoa vitu vyangu na kuvirudisha nyumbani. Kwa hiyo nikakaa, baada ya muda Mungu akanisaidia nikapata sehemu nyingine.
na ulichukua muda gani mpaka kupata flame nyingine?
Nilichukua almost kama mwezi mmoja kupata sehemu nyingine.
Na hii ilikutingisha kwa kiasi gani kama mwanamke, lakini pia ni folena pale?
Niliumia kwa sababu ilitokea ghafla bila ya kuwa na matarajio, na at least angekuwa amenipa notes ningekuwa tayari nimeshajipanga, lakini alinipa tu tit for tat kwamba ondoka. Kwa hiyo kiukweli iliniathiri, nisiwe muongo, na niliumia, lakini namtanguliza Mungu kwa kila jambo. Niliamini kwamba yeye ndo alionipa na yeye amekichukua. Kwa hiyo nikaja nikapata sehemu nzuri kushinda pale.
Huku na huku tukaja kusikia story kwamba umeenda Nigeria. Nako ulifuata nini?
Nigeria nilienda kwa sababu ya connection ya biashara, ndo niliamua kwenda Nigeria.
Na nchi ya Nigeria ikoje kwa watu wageni kama wewe? Kwa mfano wewe umetoka Tanzania na umeingia Nigeria pale.
Yaani kiukweli wa Nigeria ni wakarimu, na hata rafiki yangu yeye ambao alini-invite pale Nigeria alinichukua tu kwa uzuri, nikafika pale. Kwa hiyo akanielekeza vitu vingi na mimi nikawa nimejifunza. Kwa Nigeria kiukweli kuna amani, kuna upendo, nilienjoy Nigeria. Yeah, tofauti na South Africa. South Africa ni nchi ambayo hela inapatikana kama unajituma, umeamua kujituma kwa nguvu unapata pesa, lakini isipokuwa amani ni ndogo sana, kwa sababu hata pale huwezi kupita mitaani ukiwa umebeba simu ya iPhone, ni kitu ambacho hakiwezekani. Umebeba simu nzuri haiwezekani, umevaa gold haiwezekani, kwa sababu kule wanakaba sana na wanatumia pia bunduki. Kwa hiyo amani ni ndogo sana kwa South Africa.
Kuna tukio lolote uliopigwa na wauni wa South Africa baadhi, au rafiki au ndugu ambao unalijua?
Kiukweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, toka nimeishi South Africa sijawahi kukutana na tukio lolote, kwa sababu principle yangu ya kazi, ninapotoka kwenye ofisi yangu, ninapotoka kwenye biashara zangu, huwa ninarudi nyumbani. Kwa hiyo sijakuwa na yale magrupu grupu ya kuzunguka usiku, kwenda maklabu, kwenda wapi, kidogo hiyo mimi ndio imenisaidia. Lakini nimeona, nimeshuhudia hata kule mtaani unakabwa tu kama mwanaume unakuwa sometime umebeba simu nzuri au umeweka wallet kwenye jinsi imetuna, wanakaba sana, especially mji wa Joburg, Johannesburg.
Tayari sana. Ni wapi ulitengeneza mahusiano, Nigeria au South Africa,
Mahusiano ya
ya kimapenzi?
ile swali Gabi.
Tuna muda, moyo unataka kutulia na unahitaji kuwa na huba lako.
Kiukweli hilo swali kwangu ni confidence kidogo. Hilo naomba nisilijibu kuhusu la mahusiano.
Lakini una mpenzi nje ya nchi.
Ya, na mahusiano kwa sababu mimi ni mwanamke, lazima niwe na mahusiano.
Wow. Mpenzi wako ni mwanaume wa namna gani? Yani kwa baada ya kutoka kwenye majanga yale ambayo ulipelekea mpaka kwenda kuomba talaka, kudai mpaka kupewa.
Kiukweli ni mtu ambaye yuko understanding, ni mtu ambaye ni mwelewa na of course ananisupport sana kwa vitu vingi. Yaani alhamdulillah, ni mtu ambaye ni mwelewa. Yeah.
Wanawake wengi ambao wamejipata kama wewe, nimeona kwamba wewe rangi yako ni ile ile ya Kiafrika kabisa, wanapenda kujichubua. Kwa nini wewe hujafanya hivi?
Mimi kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, sipendi kubadilisha rangi yangu. Wanasema black is beauty. Black is beauty. Kiukweli hakuna sehemu ambayo Gabi unakuta weusi unauzwa. Na ukitaka kujua black is beauty, ukizunguka kuna nchi za watu kama wazungu, wanatupenda sana kwa kupenda ile mtu kala yako, umeshaona. Kwa hiyo mimi sikuona umuhimu wowote kushawishika kuamua kubadilisha kala yangu mpaka makarolite or what. Niliamua tu kubaki na black color yangu, black beauty kama nilivyo. Although nchi ambazo nazoenda, kwa mfano kama Ivory Coast, wana vipodozi vizuri, quality, hata South Africa pia, nchi mbalimbali, lakini sikuona umuhimu wa kubadilisha kala yangu. Yeah.
Na starehe yako kubwa ni nini?
Mimi starehe yangu kubwa kabisa, napenda sana kusikiliza music na napenda sana taarab. Yaani taarab mimi, ukiweka taarab umenigonga. Yaani concert lolote la taarab kama niko hapa nchini nyumbani, hata saa ingine kama niko nje, naweza nikagharamia tiketi na nikaja. Kwa mfano nikizungumzia kama ile siku ambayo ilikuwa ni Asante Mwana Hawa. Nilitoka, nilikuwa niko South Africa, Leaders, yeah.
Leaders yo.
Nilitoka South Africa, nikanunua tiketi ya ndege, nikaja nikashuhudia. Na kiukweli Zamaradi alifanya vizuri sana katika tamasha ambalo niliwahi kuenjoy katika taarabu, nisiwe muongo, lilikuwa tamasha la Asante Mwana Hawa.
Na ni marafiki gani ambao wanaweza kubondi na wewe?
Kiukweli mimi napenda kuwa na rafiki ambaye ni mpambanaji. Nikizungumzia rafiki ambao ni mpambanaji, tukikaa tunapeana mawazo kwamba kesho tu create biashara hii, tu create biashara hii, au labda bwana twende zetu China, unajua kule kuna dili ya biashara, au twende Ivory Coast au Nigeria au any place. Ndo kind of my friends na kuwa nao mimi. Lakini kwa rafiki ambao labda anapenda sana mitoko, anapenda vitu vya ajabu ajabu, hapana, siwezi kuwa naye.
Ni tukio gani la hovyo ambalo liliwahi kukupa aibu utamani lijirudie kwenye maisha yako?
Alhamdulillah. Sijawahi kuwa na tukio kubwa ambalo la ovyo lililonifanya mimi lisijirudie, ila ambacho kitu nachokumbuka ambacho kiliwahi kuniumiza katika maisha yangu wakati nipo South Africa kipindi cha Corona lockdown 2020, ndio siku ambayo babangu alifariki.
Pole sana.
Kwa hiyo nilishindwa kumzika babangu, na babangu alikuwa ni baba kipenzi, baba rafiki. Pale kwa kweli niliumia katika maisha yangu, sitaka nikisahau. Nikiangalia hela ninayo ya kukata tiketi ya ndege ya kurudi nyumbani, lakini nilishindwa kurudi kutokana pale tayari tulikuwa tuko kwenye lockdown, kwa hiyo ikashindikana. Lakini baadaye nilimfuata balozi wa Tanzania South Africa, kwa kweli alinisaidia. Tulikuwa tupo wengi wengi kidogo ambao kipindi kile cha corona wazazi wetu walifariki. Kwa hiyo akaweza kuorganize kipindi ambacho Rais Magufuli yupo, aliorganize ile ndege ya Air Tanzania, ndio tukarudi nyumbani.
Pole sana.
Asante.
Na watoto wako sasa hivi wanaishi wapi?
Watoto wangu wanaishi hapa hapa Dar es Salaam, wapo na mama yangu, namshukuru Mungu, lakini hao wengine wawili wanasoma mkoani, wako boarding, ila huyu mmoja anasoma hapa hapa Dar es Salaam, yupo na mama.
Na baba yao yuko wapi naye?
Baba yao kiukweli kwa sasa hivi ameshafariki, ametangulia mbele za haki.
Pole sana.
Asante.
Nini ambacho hatukijui kuhusiana na wewe, kinachokuhusu kabisa, ambacho sisi hatukijui, tunatamani tukijue kupitia wewe?
Kitu ambacho hamkijui kuhusu mimi, kiukweli mimi ni mfanyabiashara na nimehaso. Alhamdulillah nimepita katika biashara nyingi sana. Katika kujaribu maisha, nimejaribu biashara hii, nimejaribu biashara hii. Alafu ni mtu ambaye mimi sikati tamaa. Although nimeshakutana na mitihani mingi sana, lakini bado nimesimama imara, bado naendelea kupambana.
Neno lako la mwisho kabisa kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi kupitia kipindi cha Container ni lipi?
Neno langu la mwisho niongee labda ni kwa upande wa wanawake. Yaani wanawake sasa hivi maisha yamebadilika. Wanawake tunatakiwa tupambane sisi wenyewe kwa pesa zetu. Yani tuna fursa nyingi. Kama sasa hivi Rais Mama Samia Suluhu Hassan Suluhu ametupa fursa nyingi, ametupa mikopo mingi. Kwa hiyo wanawake tunatakiwa tupambane, tufanye biashara, tufanye kazi, tusiwe tegemezi, kwa sababu wanaume waliokuwa wengi ukiwa unawategemea wanakuwa na manyanyaso. Lakini nafurahia sana kwa mfano saizi wanawake sisi wa Tanzania tumedevelop, ndo wanawake ambao tuna mabiashara makubwa, ndo wanawake ambao wanaongoza kwa kujenga nyumba nzuri, kuendesha magari mazuri. Kiukweli tumepiga hatua kubwa sana.
Mara ya kwanza Juma Lokole alikuwa akizungumza kwamba Aziz Ki hawezi kumuoa Mobeto, lakini leo nimesikia akiwa anamsifia Mobeto kwamba ni mwanamke anafanya ndoa nzuri na vitu kama hivyo. Neno lako ni lipi?
Unajua Juma Lokole hatutakiwi kumlaumu kutokana na ile sekta yake aliyokuwepo ni sekta ya umbea. Na watu wasifikirie kabisa kama Juma Lokole ana mtu yoyote ambao anamchukia, hapana. Kila mtu anakuwa anampenda, hata Hamisa Mobeto alikuwa anampenda. Sema tu alikuwa Yesu, unajua ni mwanaumbea, kwa hiyo lazima atapetape huku na huku kutafuta habari, lakini kiukweli sio kama Juma Lokole ni mbaya, hapana, kutokana na ile kazi yake aliyokuwa nayo. Sometimes anashindwa kubalance aende wapi.
Watu wengi wanasema kwamba wanawake kutoka Nigeria ni vigumu sana kudumu kwenye ndoa, wakagusa moja kwa moja Jux, tusubiri tu miezi kadhaa tutaona kwa Priscilla. Wewe unaonaje? Na kwa sababu una experience ya kukaa Nigeria, ndoa ya Jux itadumu au haitadumu kwa jinsi ambavyo unawajua wanawake wa Nigeria?
Kiukweli mimi nikiwazungumzia wanawake wa Nigeria sio kama nawatetea, ni wanawake ambao wako strong. Na kidogo wenzetu ndoa kwao ni jambo kubwa sana. Na anapoenda kwenye ndoa anakuwa anakabiliana na vitu vingi, ni wana uvumilivu wa hali ya juu. Huwezi kufananisha na kama sisi wa Tanzania. So unajua sisi wa Tanzania hatutaki kutingishwa. Tukitingishwa tu kidogo tayari tunaona kama tunajipata, tunadai, tunakimbilia kwenye talaka. Lakini kwa wenzetu wa Nigeria kwao ni kitu kikubwa sana. Siwezi kusema kama wa Nigeria hawafanyi divorce, wanafanya divorce lakini sio kwa ukubwa kama sisi hapa nyumbani, kwamba sisi tunakuwa tunaona tu kuachika ni kitu cha kawaida, lakini kidogo wao wako tofauti na sisi.
Neno lako kwa Zuchu na Diamond Platnumz wanaotajwa wapo kwenye mahusiano na watu wanaisubiria kwa hamu ndoa yao, wewe unaona kutakuwa na ndoa hapo au ni hizi trending za kwenye mitandao?
Hata mimi mwenyewe ni shabiki mkubwa wa Zuchu na Diamond pia. Ndoa ipo, itakuwepo. Sema tu tunajua kila kitu ni wakati sahihi. Mungu yeye atakapokuwa amepanga basi nafikiri watafunga ndoa. Lakini ni couple ambayo ni nzuri na wanapendana inshallah.
Ni kapo gani ya wasanii wa Tanzania ambayo imekufurahisha sana kwenye miaka hii mitano kwenda nyuma,
Mimi napenda sana couple ya Billnass na Nandy. Ndio couple ambayo nafurahiwa nayo sana.
na inakufurahisha wapi? Maeneo gani ambayo yanakuvutia zaidi?
Yaani kiukweli unajua hata before Nandy na Billnass walikuwa wanasema maneno mengi sana, lakini hawakusikiliza maneno ya watu wakaamua kuingia kwenye ndoa. Umeshanielewa? Billnass na Nandy wako huru kila sehemu wapo. Yaani kiukweli wana enjoy maisha. Ni couple ambayo naipenda sana.
Bana, umesikia mambo mengi sana kwenye Container na mrembo amefunguka safari yake ya maisha, safari yake ya kwenda nje kujitafuta Na kuendelea kufanya biashara zake kama kawa. Mimi naitwa Gabe Mtanzania, unaweza kunicheki kwenye namba yangu ya WhatsApp ambayo ni 0674 883067. Niambie una kitu gani unataka tuje tuzungumze kwenye container, nitakukaribisha. Aliyesimamia production anaitwa Zakaria Master Gamondi. Asante na wakati mwingine.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.